Wacha nichukue nafasi hii na nitafakari na nisikize vile neno ambalo limepata kuhubiriwa na maaskofu.
One person spoke of the lepers who are weak going.
Mtu mmoja amenena juu ya wale waliokuwa walemavu nguvu wakaenda.
Then another person spoke of realizing your assignment.
Mwingine akanena juu ya wewe kujitambua katika huduma wako.
Then another person spoke of arising and shining.
Mwingine akanena juu ya wewe kuamka na uangazi.
Then another one spoke of being a hero.
Na mwingine akanena juu ya kuwa shujaa.
Let me interweave the words that have been spoken by the servants.
Ninapojumlisha yale yote ambayo amenena na watumishi wa Mungu,
The lepers who are weak
wale ambao walikuwa
realized their assignments.
wanyonge wakatambua nafasi yao
Then they rose and shone,
na wakapata kuamka na kuangaza na wakawa shujaa,
and they became heroes. And that looks
na hiyo yote ikatoanisha,
the word that have been spoken by all the servants that have been on the pulpit.
yote yakajumlishwa pamoja.
And glorify the Lord for that somebody say amen.
Tukuza Mungu na mtu aseme amen.
As you say amen, stand up on your feet.
Na unaposema amen, simama kwa miguu yako.
We want to worship God as we welcome the servant.
Tunataka kuabudu Mungu tunapokaribisha